Wewe GSM ule ntumpafu, yaani ule ntumpafu kabisa. Hivi kweli umetuchukuliaje sisi wananchi eh? Umetuona sisi ni watu wa ajabu sana, si ndio? Unakwenda kutuletea lijezi ambalo kwa kweli yani nimesikitika, yani nimejionea hadi aibu. Hivi unataka kuniambia kwa hili lijezi liloletwa na hawa Koro FC, unataka kuniambia sisi wananchi jezi yetu tutavaa huko njiani? Jezi na maramani, jezi na mapicha ya watu wa kale waliokufa huko Nyanshishi. GSM uliwaza nini? Au huyu Haji Sante Manara ndo alikushauri tuletee jezi la hivi? Angalia sasa, yani ni kama tumepigwa na kitu lizito kichwani. Jezi haina quality, jezi haina viwango. Bora hata hawa jamaa zetu wangeleta kijezi ambacho kidogo ni kitumpafu, ni kibaya kibaya, kijezi hakina nani. Lakini wameleta jezi lizuri. Jezi haina mambo mengi, jezi haina makorokoro, jezi haina madude dude kibao. Umekuja kutuletea jezi na manyantunke na hivi GSM, wewe ule na akili kweli? GSM ule na akili? Yaani kwa hakika umenikwaza sana yani. Sijawahi kuona mwekezaji mpumbavu kama wewe. Yaani sijawahi kuona mwekezaji mtumpavu tena mtumpavu wa mwisho, mtumpavu wa dunia 800. Kweli kabisa GSM, kweli. Wewe ni wa kutufanyia sisi utumpavu kiasi hiki. Unatuletea jezi na ina mikunjo kama ina mikunjo kama michempe. Unaleta jezi upande mmoja umeiva, upande mmoja umefubaa. Unaleta jezi upande mmoja una michirizi, upande mwingine wewe GSM, ule mtumpavu kiasi gani baba? Kama umeshindwa kutuendeshea timu tuambie tu tuendelee kujichangisha changisha na mabakuli kuliko kutuletea majezi ya kichinga chinga hayo. Angalia sasa tunashindwa hata kutampa. Ukipita huku unaambiwa jezi na msukule. Ukienda kule unaambiwa jezi sijui na Mama J. Ukija huku unaambiwa jezi sijui na Baba J. Mara ukija huku unaambiwa jezi ndani kuna mchezaji anaitwa Kahumpu. Hivi kweli GSM una ule ntumpafu sana bebe.